Mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza amejumuika na watoto yatima wa jimbo la Magomeni katika iftari iliyoandaliwa na taasisi ya Al-Kauthar Foundation. Katika maelezo yake, Pondeza ameiasa jamii juu ya suala zima la kuwatunza watoto yatima ili kuona wanaishi katika mazingira bora.
La mwanzo niwaambie viongozi wa jimbo hili wahakikishe wanaendelea kuwatunza hawa. Wakiwatunza, kwanza mawili, watawapa faraja wao watoto wao, lakini la pili wanapata fungu kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu tumetakiwa kufanya kitu kama hichi. Lakini la tatu, hawa sasa ndio watakaowaunganisha wale viongozi katika utendaji wao wa kazi, kwa sababu itakapofika siku ya kukutana na hawa watoto, haiwezekani leo mwakilishi, kesho anakuja diwani, kesho kutwa sijui ndio watakuja nani. Kwa hivyo vyote wataungana kwa kushirikiana kama tulichokifanya leo. Leo watu wote, aina zote, viongozi wote wapo, tumefutari pamoja. Na hapa sasa hivi nyi wenyewe mashahidi, watoto hawa hapa nao wameridhika, wamemaliza kufutari vizuri. Hawa wakisema alhamdulillah, maana yake na sisi ambao tumekula nao tunapata, lakini na waliotayarisha futari hii nao pia wanapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni jambo jema sana, mimi nawapongeza watu wa Magomeni, japo mimi hawajanifika kwa sababu mimi nalo zamani hili la yatima na nalo kubwa zaidi, lakini hakuna jambo ambalo halina mwanzo. Kwa hivyo na wao wameanza, hapa sasa hivi nimekuta watoto 35. Mimi naamini yani tukisema wataongezeka watoto maana yake watakufa wakubwa na tunakoelekea Kwa hivyo kwa sasa hivi wacha wabaki hawa hawa inshallah. Nafikiri mmenifahamu maana yangu Kwa sababu mimi ndani ya jimbo langu na watoto yatima 560 sasa hivi. Unaona, kwa hivyo nao wengi sana, na mimi shughuli yangu we unaijua tena ikianza asubuhi mpaka jioni. Lakini nayo haikuja tu hafla bup, hapana. Ilianza kidogo kidogo kama hivi, baadaye kila inapotokeza changamoto, kwa sababu inapotokea watoto yatima maana lazima kuwe kuna changamoto ya mzee kufariki, ndio ndipo naweza hawa kupatikana. Hakuna njia nyingine ya kuweza kuwapata hawa. Na inapo mtu kufariki si adhabu, ni jambo ambalo sote tumetakiwa na kwa Mwenyezi Mungu, na sote tutarejea. Ndio pale tunaposema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo mimi nafikiria si jambo baya, ni jambo jema. Viongozi wenzangu wa Magomeni, hili mkiliendeleza, nataka niwape siri moja. Mkilifanya hili kiukweli, kililahi, kwa dhati ya moyo wenu, basi Mwenyezi Mungu anawalipa duniani hapa hapa na mtaona faida yake.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa taasisi hiyo Hamisi Abdallah Mkamba na mwenyekiti wa CCM jimbo la Magomeni Hamisi Ali Abdallah wamewaomba waumini wenye uwezo kusaidia watoto yatima pale inapohitajika.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Ussi Pondeza kwa ujio wake huu kuungana nasi katika kushirikiana kwenye iftari hii ya watoto wetu yatima. Hivyo tunaomba waumini wenye kujiweza na waheshimiwa waendelee kujitolea kwenye kuwasaidia watoto yatima wasiojiweza, wajane katika iftari. Hivyo kwani Allah amesema tumewapa nyinyi ili na nyinyi mutoe, nimewaruzuku ili na nyinyi mutoe. Sasa waheshimiwa na wanaojiweza ikiwa hawatotoa, ina maana wamehalifu ile kauli ya Allah.
Kama tunashukuru ndugu viongozi wote waliokubali kulifanya hili jambo kwa ajili ya watoto wetu hawa mayatima, ili na wao wajisikie kama kweli na sisi wazee wetu hapo, lakini wapo wazee wetu ambao tunawaendeleza. Kwa hivyo tunawashukuru viongozi wote ambao walioweza kuliandaa hili swala, na Mwenyezi Mungu ajalie kila kheri, Mwenyezi Mungu afanyie pesi katika shughuli zao, mambo yao. Inshallah Mwenyezi Mungu mwakani tukijaliwa hai na uzima tutalifanya tena kama hili, na si hawa tu na wengine vile vile tutawafanyia vile vile.
Nao baadhi ya watoto yatima waliohudhuria katika iftari hiyo wameeleza furaha yao.
Iftari ya leo tumefurahi sana, asanteni sana kwa kutudumikia. Ikiwa sisi bado ni watoto tukiwa na sie pia tutafanya zetu kama tulivyofanywa leo. Shukran sana wakubwa zetu, tunakuheshimuni daima na milele. Naahidi kwa leo tumefanyiwa, lakini na sipo siku tukiwa tutafanyia kwa ujumla, tutalipa kwa hili insha Allah tukijali.
Kwa jina naitwa Hadija Suleiman Abdalla. Nimefurahi kuja kufutari na tunashukuru sana. Asante.
Ahmed Abdallah, Zanlight TV, Zanzibar.